أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, fasalamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, udna wal audu Ahmad. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerejea tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambacho ni mwendelezo kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Na leo bihaulillahi subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alhissa alqayyima, katika kipindi chetu hichi kitukufu tutazungumzia juu ya swala zima la alhayatu azawjia, maisha ya ndoa. Kama tulivyoona katika halaka iliyopita, shekhe wetu Shekhe Yahya al-Balush hafidhahullahu alitutajia sifa 10 ambazo yule mwanamke ambaye anaelekea katika maisha ya kindoa, na leo bihaulillahi subhanahu wa ta'ala atatuambia atatuelezea alhayatu zawjia, maisha ya ndoa yanakuwaje, ama yule ambaye tayari kashaingia katika ndoa. Kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyosema, ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'iha az-zawjatu as-saliha au al-mar'atu as-saliha. Fa tunamkaribisha shekhe wetu Sheikhuna al-Fadhil Yahya al-Balush hafidhahullahu kwa ajili ya kutupatia faida mbili tatu kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Shekhe wetu, kuna maneno yanasema ama mshairi anasema, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha walaha qalbun wa qalbi qalbuha falana ruhun wa qalbun wahidun wa hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Hebu tupe tafsili ya maneno haya katika dakika hizi ili tuweze kupata faida. Barakallahu fika fa marhaban bika fi hadhihi alhalaqati alqayyima fa khalalaka aljawu fabidhi wasfiri.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi watazamaji wa kanati yetu ya Mawahib, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Rawah, makula uliyosema ni makula ambayo mshairi anatuelezea au anatuonyesha namna gani moyo wa mwanaume umevyojaa mapenzi juu ya mke wake, na ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevyotuelezea katika Qur'ani, na ndivyo ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akiishi na wake zake. Bidayatan, mwanzo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya alizomteremshia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa aya hizo ni aya isemayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumbia wanaume wake au wanawake, lengo na maksadi litaskunu ilaiha, kwamba wanaume waweze kupata utulivu kutokana na wanawake hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amewaumbia wanaume. Na baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaumbia wanaume wanawake, akajalia baina yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, kwamba akajalia mapenzi na kuhurumiana pale ambapo mwanaume na mwanamke wataingia katika jambo zima la ndoa, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia na ni jambo ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametufafanulia na ametuelezea namna gani tuweze kutimiza jambo hili la ndoa. Hivyo basi, kwa wale ambao waliopo ndani ya ndoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza Waishi namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu Al-Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wanaume na anawapa angalizo kwamba waashiruhunna bil ma'rufi, kwamba ishini na wake zenu kwa hali iliyokuwa ni nzuri, kwa hali ya kuchunga nini wanataka wanawake, nini wafanyiwe, kila namna ya wema ambao wanastahiki kufanyiwa mwanamke afanyiwe. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa kwamba mtawachukia hao wanawake pasipokuwa na sababu za msingi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kwamba kitu mtakacho